Waje mwana.
Fresh za majukumu.
Shwari za kazi.
Fresh mwanangu. Mambo yanaendaje?
Ah, mambo yanaenda bwana.
Pole baba, pole.
Kazi ngumu.
Kazi, ujenzi wa taifa.
Naingia asubuhi mwanangu, niko kwenye kazi yani.
Ndio.
Napiga kazi tu.
Jipe moyo mwanangu, jipe moyo kabisa.
Eh.
Yaani ngoja nikwambie, hamna kitu kizuri kama kuwa mzalendo kwenye nchi yako.
Ndio.
Yaani fanya kazi, hata siku ukiondoka watu wakumbuke.
Ah.
Waseme kulikuwa kuna mtu fulani alikuwa mzalendo kweli, inafaa sana. Napendeza.
Kweli mwanangu.
Tumetoka huko kushusha nguzo huko, nasema nguzo zilianguka. Unajua tena kipindi hichi.
Basi fresh bwana. Mimi nashukuru.
Pamoja baba.
Naendelea na kazi hapo.
Piga kazi.
Na hiyo zungushe. Oya Sayuka. Sema kisenge wewe.
Zungushe vipi sasa?
Ya kwako bwana unaangalia angalia mzungushe.
Leta mikono, acha sisi tutakuja baadaye.
Kwako unaangalia mwenyewe nyumbani.
Lamba lamba. Lamba. Chumvi chumvi. Chumvi. Chumvi chumvi. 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 Lamba lamba. Lamba. Nyonya nyonya. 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 Hoi hoi. Hoi. Moja hoi. Hoi. Tena tena. Tena. Kidume tena. Tena. Tam tam. Tam tam.
Sasa kwako tamu. Hii tuweke wapi?
Nini? Shoti. Aje? Shoti? Imekuwaje tena? Kwani unapenda kunyosha mikono yako? Unatakiwa saa zote ukunje mikono yako. Kwani unapenda kunyosha mikono kitu ambacho kijui?
Habari zenu jamani. Vipi?
Safi.
Mbona mnalumbana lumbana?
Shoti ya umeme imefanya.
Marahaba, marahaba. Shoti? Ndio, shoti imetokea. Wewe Yusuf, umefikaje hapo kwanza? Cherehani yako si hapa. Hivi unajua kama hii mashine ni ya umeme? Kwa hiyo umekurupuka tu kuja kukaa hapa. Hivi unajua madhara ya umeme katika maisha yako? Umeme unaweza ukakuua muda wowote. Unatakiwa kufanya hivi vitu kwa kuelekezwa kwanza. Daodo. Ni nini hiki jamani?
Hata mimi nashangaa.
Unashangaa vipi na kati ndio uko hapa na huyu mtoto jamani? Mbona mnanifanyia vitu kama hivi? Yusufu umenikera wewe. Uliza kwanza, maana matumizi ya vitu vya umeme yanatakiwa kama hujui unauliza, sio kila mtu anayejua. Tunaelewana Yusufu? Hebu nenda kwenye mashine yako kule. Nenda. Ashaharibu.
Ya nyumba 1. Ah, sawa. Namba ya simu 07. Aha. Watashughulikia. Msubiri kidogo, msubiri kidogo. Nje hapo wakina nani?
Mimi Mr. Wii.
Kamwita. Ndio. Wanasema kuwa mvumilivu.
Naam bosi.
Si nilisema? Sare ziko wapi?
Bosi,
Kila siku emergency, emergency. Mnapenda kuzitumia sana hilo neno emergency. Ni mara ngapi naongea na nyinyi swala la kuvaa sare?
Labda tu nikwambie bosi kwamba hilo swala kama kawaida halitojirudia tena.
Kila siku alitojirudia. Utajulikanaje kama wewe ni mfanyakazi wa TANESCO?
sawa bosi,
Au nyinyi mmeshakuwa vishoka? Hamtaki mtambulike kama nyewe wafanyakazi wa TANESCO? Sare zimewekwa kwa sababu gani?
Naomba tugee majukumu tukaendelee na kazi bosi.
Hayo umeacha kabisa.
Halo. Sawa. Nitakupigia. Nitakupigia. Mtawezaje kuwapa majukumu wakati hamna sare? Wateja watawaamini vipi nyinyi? Kwani wafanyakazi wa TANESCO?
Basi bosi, ile imeisha bosi. Kila majukumu tena hiyo majukumu nafanya kazi.
Halo. Tokeni nje. Ndio. Sawa. Muda gani? Ndio.
Mama Afrika. Mwanangu.
Kuna nini huko? Eh? Wewe, kuna nini? Vipi mtoto? Kafanya nini? Sasa shutuma usimshike mtu akipigwa shutuma usimshike. Wewe usikie karibu bwana. Mbona usikii? Mpaka patu juma kwanza huyu. Ah, hapana.
Mama Afrika. Mwanangu.
Isha.
Bwana, mnajulikana kama wafanyakazi. Hata sio mnakuja na tisheti zenu za nyumbani kama mnakuja kufanya nini sijui.
Bosi, kosha. Ina shida. Tumetia mtu.
Sasa ufikiri bila kuwafokea fokea kila siku ofisini ufikiri mngejirekebisha? Msingejirekebisha kabisa.
Unajua tu wachana
Sawa. Ndio. Mimi nafikiri taangalia. Ndio. Tunajua bado hali haijakaa, hali ya hewa bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo labda matatizo kama hayo lazima yafanyaje? Matatizo yaliokuwepo ni madogo madogo. Maanake inakuwa yaani inakuwa inalika kwa nani kwa angalia sogezani pale mbele. Basi sawa, mimi nafikiri nani maanake usikate usikate. Halo. Basi nakuja sasa hivi. Sawa. Mimi nadhani tutaongea vizuri maana.
Basi sawa, hamna shida bosi wetu.
Hela za soda hizo ziandae.
Yaani leo kafurahi mwenyewe, ndugu yangu leo. Napitia hapa.
Karibuni.
Asante. Vipi, una chakula gani?
Na chips mayai na mishikaki, chips kavu
Basi tuletee chips mayai.
na kinywaji gani?
Tuletee mirinda nyeusi.
Karibuni.
Karibuni wageni.
Asante, habari za hapa?
Nashukuru Mungu hatujambo.
Anaendeleaje mama Afrika?
Nashukuru Mungu mzima kabisa.
Amepata tiba lakini.
Tiba kapata mpaka hapa alipofikia.
Na mimi naona saizi kidogo afadhali. Mama Afrika.
Maana
Vipi mama, ujambo?
Sijambo.
Unaendeleaje?
Nzuri.
Siku nyingine usichezee umeme, umesikia eh? Umeme ukikatika unazima, Na ukirudi ukitaka kuangalia TV mwambie mama niwashie TV niangalie. Usiwashe tena TV mwenyewe, utakuja kupigwa shoti tena siku nyingine, sawa?
Sawa baby.
Kingine shemeji, labda kwa kuongezea kwamba kwa sisi wenyewe wazazi tuwe makini sana na vifaa vya umeme, kwa sababu kama tutakuwa makini umeme unaweza ukatuletea madhara makubwa sana. Sio, unanielewa vizuri shemeji?
Nimekuelewa shemeji yangu. Asante kwa ushauri wako. Asante sana. Karibuni, nashukuru kuja kumwangalia mama. Nimwelewa mama na baba mwanangu. Kweli. Siku nyingine usirudie tena.
Uwe makini eh? Siku nyingine usirudie, sawa mama?
Siku nataka kuangalia TV niite mama. Nataka niangalie TV. Umesikia? Nakuja. Umeelewa? Msikilize mama, msikilize na baba walichokuambia. Sawa baby?
Vipi yule mwenzangu yupo?
Katoka mara moja.
Ah, maana naye amekuwa mvivu mvivu siku hizi bwana.
Katoka mara moja. Ila alikuwepo midai muda sio yaani sio muda sana katoka.
Basi sawa, sisi bwana tumekuja mradi tumewaona mpo hivyo, tunashukuru. Na kikubwa tuzidi kumwombea Mama Afrika awe na afya njema. Sisi hatuna la ziada shemeji.
Haya shemeji, na sisi nashukuru kuja kutuangalia. Usiache moyo huo.
Asante. Maana hili leo kwako shemeji, kesho kwetu sisi.
Haya. Ni ukweli unaloliongea.
Habari yako mama? Habari ya sasa.
Yeah. Yeah. Karibu.
Asante. Samahani, naomba kuuliza. Wewe ni mfanyakazi wa hapa ndani au ni nani?
Fanya kazi. Mzee, tafadhali naomba rekebisha nani kauli yako. Unamtafuta mfanyakazi au unamtafuta nani?
Unajua tatizo la Waswahili, hata akipiga simu ukimwambia nani mwenzangu, anakuambia kama ulifuta mangu basi anakata simu. Swala moja, jibu swali. Ndiyo sio basi. Nini kuzunguka?
Sio, mimi ni
Mke wa bosi. Aha. Sasa maswali majibu sio hayo bwana. Vipi mzee tumekuta?
mume wangu sio mzee. Mume wangu ni kijana.
Namuita mzee kwa
Huyo mzee unayemtafuta hapa hayupo.
sababu ya cheo chake, sio umri.
Ah.
Meneja wa TANESCO.
Hayupo. Vipi bwana?
Nilikuwa na shida naye.
Shida gani?
Ah, shida ya kikazi.
Ya kikazi. Ofisini hayupo.
Sasa mama, nilikuja huku kukuuliza. Nimeanzia kwa nyumbani kwake afu ndo naenda ofisini. Ofisini sasa nimeshafunga muda huu.
Utaanziaje nyumbani kwake ndio uende ofisini kama una shida ya kikazi?
Si ndio nyumbani kwake lakini
Hapana. Masuala ya ofisini, nenda ofisini mzee. Unasikia? Sio uje nyumbani kwake. Sawa?
ngoja mimi nikwambie. Kazi anayoifanya ni ya utumishi wa umma. Yaani wenyewe wanaita kazi ya nini? Kazi ya nani ya kujitolea, ni ya umma hiyo. Kwa hiyo anatakiwa atoe huduma masaa 24. Sasa kama nilikuwa daktari, kuna mgonjwa hawezi kumtibia. Sasa Mheshimiwa Rais mwenyewe anafanya kazi usiku na mchana ili kuangalia Tanzania yako wanafanya nini. Sasa umekuja kumweleza nyumbani kutatulia matatizo yako nyumbani kutobaya.
Huyo unayemsema anafanya kazi masaa 24 ni ofisini, sio nyumbani kwake. Saa hizi ni saa za mme wangu kutulia na familia yake nyumbani kwake. Sio saa za wewe kutoka huko na mawani yako kama kobe unakuja kumuuliza mme wangu hapa.
Mama, ngoja mimi nikwambie, katika wanawake wasio bora dunia hii, wewe sio mwanamke bora.
Sitaki. Ndio nakwambia sitaki kukuona hapa.
Kweli kabisa, wewe sio mwanamke bora. Kwanza angalia umri wangu unaokuwa nao maisha na wewe, wewe ni mtoa juzi tu. Halafu pia unajibu majibu yao manake nini?
Anafaa kweli, unafaa kwa mke wa mtu wewe? Au ndio nyinyi mnalinga mjini, mnaishi katika nyumba nzuri, wazazi wenu kijijini wanavaa kaptura tatu, tako bado liko nje, ndio nyinyi.
Hayo mimi hayanihusu. Mimi nakwambia hivyo kutokana na kauli yako uliokuja nayo hapa.
Wewe sio mwanamke bora, kwenda mwanya kama mlango wa bwana.
Kwenda huko.
Kwenda huko.
Nyie ndio mnafanya mume wangu anakonda muone.
Mwanya kama mlango wa ula.
Mzee zima mnataka mmeo aje masuala ya ofisi hapa. Waangalie kwanza. Mawani kaa kobe. Waafrika sijui tukoje. Ndio maana siku zote hatuendelee. Matatizo ya nyumbani unaleta ofisini. Ya ofisini yanaletwa nyumbani. Eh? Sasa hizi meneja yuko kwake ametulia na familia yake. Kongo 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 tunamtaka meneja.
Hey, jamani shoga.
Mama naji mama.
Niambie.
Safi, niambie shoga.
Huonekani shoga yangu.
Nipo mwana.
Nawe kwa kuzurura kwanza saa hizi unaenda wapi?
Shoga yangu. Napenda kuzurura huko maisha shoga, nikae ndani kila siku mie mwali. Naenda zangu kuzurura huko kidogo ninyoshe miguu kabla nitoke kwanza.
Mimi nimejikurupua kwetu mguu wako hapo.
Kweli. Shoga yangu basi una bahati nzuri na wewe.
Kwanza kabla ya yote shoga yangu pole.
Asante. Ila sijajua pole ya nini.
Mimi nisikia mwanao amepata ajali.
Shoga yangu. Ni ukweli mwanangu alipata ajali. Alirushwa na troli ya umeme. Ila sasa hivi namshukuru Mungu, hajambo na shule kaenda.
Mwenzako nilikosa muda ndio maana hata nilishindwa hata kuja kukuona.
Hata mimi pia naye nilishangaa. Shoga ya mie ashindwe kufika mpaka leo.
Nisamee kwa hilo.
Binti yangu wewe ushindwe kuja kumwangalia mwanangu.
Unajua tena mishemishe za hapa mjini.
Hata mimi nimeona kama wewe mama.
Kwa mishemishe.
Kwa hiyo tu mwana.
Sasa hapa kitu kimoja. Tunaondoka wote nyumbani au ndo unaenda tena kwenye mishemishe zako?
Shoga yangu hata sijui nikwambiaje. Hapa naona kwa mie la msingi. Twende tu tukazurure, tukirudi tena zetu wote nyumbani. Maana kuna sehemu na waya hapo ya umuhimu. Nisamee kwa hilo mpenzi wangu.
Hapo umenena. Maana mwenyewe kuna nyumbani sasa hizi naona uvivu.